Buliwa kwa viwango vya hali ya juu. Kinachokwenda kuzungumzwa pia kitazungumzwa kwa viwango vya hali ya juu. Kibe Zedon.
Kwamba kuna jamaa jana wamepiga hadi mifumo.
Hadi mifumo. Kwani wachambuzi si walikuwa uwanjani?
Kwamba jana ilikuwa ni mwendo wa 4-3-3 au 4-2-2, lakini mwisho wa siku mshindi anakuwa ni mmoja tu. Na kitu kizuri ni kwamba shughuli imemalizika hiyo jana, mechi ya ufunguzi wa michuano ya El Olama Football League, na hii inaashiria kwamba tayari kwamba mambo yapo wazi.
Yako.
Hasa moja ya kitendawili ambacho kinasubiriwa na wengi ni kuhusiana kwamba ligi inaanza lini, lakini pia sambamba na hilo ni viwanja vipi ambavyo vitatumika kwa ajili ya michuano hii ya El Olama Football League, hususan kwenye michezo hii ya hatua ya awali, hatua Ehe.
Ndio. Ya 32.
So kiachana na hiyo, tuliwaambia kwamba wanetu pia watakuwa na big surprise.
Ndio.
Itakuwa na surprise kubwa sana kuhusiana na michuano hii ya El Olama Football League.
Ndio.
Na mimi leo hii sijaja peke yangu.
Sio mzungumzaji sana.
Na mimi leo hii inawezekana kama nawafanyia watu interview. Kwa sababu saizi ukimwangalia angalia Brown anakuja kuja kama mchambuzi hivi.
Awe. Bado sana.
Lakini pia tumekuja na surprise nyingine kwa mara ya kwanza, kwa mara ya kwanza kabisa, mzee wa mpira biashara.
Abaki tu kwa msemaji. Ndio. Ndio. Football economy
Mpira biashara, hatuwezi kwenda na El Olama Football League bila masuala ya biashara.
ya biashara
Ashasikika tukiwa nje ya hapa kwa mara ya kwanza, anasikika kwenye maikizi kwenye chimbo la michezo tukiwa naye hapa.
kwenye kipindi cha michezo. Guess what?
Leo hii leo pazito. Leo kama kuna washikaji huko tunavyoondoka kama walisajili kimchongo.
Siku moja nilikuwa kwenye bajaji, watu wakasema sisi ni shabiki sana wa hii surprise ambayo iko chimboni leo.
Aya, ni kwamba wanashabikia hii surprise. Brown.
Yes. Bwana, mimi nipo hapa na nishukuru pia kwa ukaribisho huu. Naanza kuwa mwenyeji sana katika kipindi hichi kwa sababu unaingia sana na nitaingia sana mpaka msimu ukaishi wa EFL kwa maana ya El Olama Football League. Kwa namna moja ama nyingine, jana mechi ya ufunguzi wote tumeiona.
Ndio. Ndio.
Sasa kama vile ambavyo Kibe amekuwa akisisitiza na kuzungumza tokea jana kwamba kama ulisajili kimchongo mchongo,
Kitabu akirudi.
kitabu hakitorudi, kitabu kimeenda, na yale uliyoyaona jana ni ufunguzi tu wa pazia, lile ni trailer, picha lenyewe linakuja.
Picha ndio linakuja.
Picha lenyewe ndio linakuja.
Mkaribishe tuliyekuja naye kwa ile K yako ambayo unapenda kumuita. Maana inasemekana ile jina lilitokea kwako bwana.
Yes. Kwa nafasi niliyopewa nina kila sababu ya kuitumia ya kumkaribisha
Mabibi na mabwana.
G Baba wa maji Baba. G Baba, karibu sana G Baba.
Asante sana Brown.
Na leo tumeongozana na wewe hapa.
Naam.
Sisi tunakuita G Baba, lakini wale ambao wanatusikiliza wakati huu labda wanataka kufahamu huyo G Baba kwani ni nani G Baba?
Yeah. Yeah, kwa majina naitwa Abubakar Aziz.
Yes.
Ukichapa na ile jibaba ndio inakaa.
Sasa hiyo jibaba inakaa unyama kama ukitamka Kibe au Brown na mtu mwingine yote. Mimi naishia kujitambulisha majina.
Ndio.
Hayo, hiyo nyingine yani
Hii ya kwetu sisi umetuachia sisi.
hiyo pigeni nyinyi.
Kwa hiyo hadi tunaondoka hapa kuna watu kutoka wameshajua kwa nini umesikika leo hapa.
Yes.
Yeah, wale ambao wanahusika na hili wanaelewa, lakini kuna wengine ndo wanashtuka kwa nini Aziz leo kwenye chimbo la michezo ya.
Yupo kwenye chimbo la michezo.
Tayari. Tuanze na ile kiu ya wengi kwanza. Watu wengi wanasubiri kujua viwanja ambavyo vinaenda kutumika na ratiba kwa ujumla.
Ndio. Oho. E bwana, wanasema Waswahili, mchuzi wa nyama ya mbwa unaliwa ukiwa bado wa moto, usiache upoe.
Kwani umewahi kula nyama ya mbwa?
Umri uminiwe sijala mbwa mpaka leo.
Hajai kukataa Brown.
Ukubwa dawa. Ukubwa dawa ichukue itakusaidia.
Kwamba ni vitu vya kawaida.
Vitu vya kawaida sana. Sasa jamani, mkononi pangu hapa nina ratiba ya hatua ya awali ya EFL katika michezo ambayo itachezwa hivi karibuni na tutaanza kuishuhudia pamoja na tarehe zake ikiambatanishwa na viwanja ambavyo mbungi hilo litapigwa huko.
Ndio. Hey. Hey.
Michezo itakuwa ni ya siku ya Alhamis ya tarehe 6 ya mwezi wa 6.
We.
Hey.
Kwa tarehe 6 mechi zinaanza.
Lakini pia yes, Mechi zinaanza moja kwa moja, niseme hivyo.
Chukueni hiyo.
Lakini siku ya Ijumaa hali kadhalika tarehe 7 kutakuwa na michezo imeambatanishwa hapa na viwanja vyake. Siku ya Jumamosi ya tarehe 8 hali kadhalika pia kutakuwa na michezo, pamoja na Jumapili ya tarehe 9 ya mwezi wa 6 kutakuwa na michezo.
Mabibi na mabwana, michuano ya EFL 2024 inaanza kutimua vumbi tarehe 6 ya mwezi wa 6 mwaka huu 2024.
Wewe. Hii ni kubwa sana. Yes. Yaani unapohitaji hiyo unafikiri basi ni mbali. Ni Alhamisi tu hapo.
Leo ni tarehe 3.
Leo tarehe 3.
Kwamba hiyo mapema tu.
Mapema tu. Mimi nipo tayari kuanza kutaja michezo ya Alhamis. Michezo ya Alhamis ya tarehe 6 ipo kama ifuatavyo.
Nani na nani? Hujapiga jingo kwanza, hebu piga jingo.
Oho.
EFL 2024. Hii ni kubwa sana.
EFL 2024 hii ni
kubwa sana.
Hatari kweli kweli. Sasa katika ukubwa huo huo ambao ni ukubwa wakubwa sana katika hadhi ya nyota 5.
Hey.
Siku ya Alhamis tarehe 6 mapema tu tutashuhudia michezo ifuatayo.
Ndio.
Tutashuhudia mchezo kati ya timu ya Limseni FC. Hawa watamenyana vikali Na Mwagasa FC.
Na nani? Zingatia mawane yalivyowekwa.
Oh, ndio.
Koli Mseni na Mwagasa Alhamisi hiyo.
Hawa watamenyana vikali mapema tu. Katika uwanja. Katika uwanja. Hapa ndipo watu wanataka kujua sana ni uwanja gani.
EFL
hii ni
kubwa sana.
Hatari kweli kweli. Limseni FC watamenyana vikali na Mwagasa FC katika uwanja wa Ukomola.
Ukomola pale.
Yeah.
Ukomola Stadium.
Ukomola Stadium pale. Mambo yanakwenda kuwa mambo Alhamisi hii ya tarehe 6 kati ya Limseni pamoja na Mwagasa FC.
Na watuonyeshe ukubwa wao. Sasa kwamba wao mashabiki wengi wakajaa sasa hiyo siku.
Kabisa. Ukomola ni sehemu ambayo inafikika kwa pande zote mbili. Na ni matumaini yetu ni uwanja ambao utasadifu kwa mchezo huu, na pia ni uwanja ambao una sifa za kutumika katika mchezo huu.
Ndio.
Siku hiyo hiyo ya tarehe 6 Alhamis kutakuwa na mchezo mwingine. Huu mchezo mwingine utahusisha timu ya Ikuli Mambo FC. Hawa watamenyana vikali Na African Kids mapema tu.
na nani? Yaani bado mtu bado watambuzi hajapiga supu na mechi.
Jamani.
Nilichowaambia kwamba mchuzi wa mbwa ukiwa wa moto, African Kids bado ni ya moto kabla haijapoa, itamenyana vikali na Ikuli Mambo FC. Ikuli Mambo FC ni moja kati ya timu ambayo imeweka kambi katika misitu ya Mafinga. Ndiko ambako wanafanyia mazoezi yao.
Wameweka kambi Mafinga.
Katika misitu ya Mafinga, zingatia, sio Mafinga. Misitu ya Mafinga.
Sawa.
EFL
Wao watamenyana vikali na African Kids katika uwanja wa Mbembe Primary School.
Mbembe.
Shule ya msingi Mbembe pale pana uwanja mzuri sana. Ni uwanja ambao unachezeka. Ni picha ambayo inasadifu pia kuweza kuumiliki mchezo huu wa Ikuli Mambo na African Kids.
Kwa ndugu zetu wa Mtewele, Katenge Katenge, wapi wote tunasogea Mbembe.
Yes.
Yani siku ya kazi lakini kuna kazi.
Kuna kazi pale. Na ni sehemu ambayo panafikika kirahisi kweli kweli.
Alizeti za mia tu.
Wewe. Alhamis hiyo hiyo kutakuwa na mchezo mwingine. Mchezo nambari 3.
Ndio.
Mchezo huu nambari 3 utahusisha Uhamiaji FC.
ndio Uhamiaji FC
watamenyana vikali Na Ibatu FC.
na nani? Ibatu.
Na Ibatu.
Uhamiaji wana kocha mwenye control.
Wao wanasema control.
Yaani sio control, control. Sasa sijui alichapia anavyotype au ndio.
Hapana, ndivyo walivyoamua na nature ya watu wenyewe hao. Utanielewa?
Hii wapi?
Hii itapigwa katika uwanja wa Kihanga Kijiweni.
Kianga Kijiweni, Kianga ile ya nani? Unajua kuna Kianga mbili.
Yes.
Kianga ile ya Ibumila Panapofuata.
Ndio. Ndio, ndipo pale.
Ambapo mchezo huu tutakwenda kuushuhudia Uhamiaji FC na Ibatu katika uwanja wa Kihanga Kijiweni. Ni sehemu ambayo inafikika, ni rahisi sana kila mmoja kwenda kufika na kuutazama mchezo.
Ndio.
Mchezo nambari 4 siku ya Alhamisi ya tarehe 6.
Hey.
Hii ni
Kubwa sana.
Kubwa sana.
Terminali wakali wa stendi.
Hey.
Hawa watamenyana vikali na Don Bosco FC.
Na nani? Hey.
Hawa watautumia uwanja wa Mbalamaziwa Sekondari
Terminali hiyo inaitwa Mtakatifu Don Bosco.
na Don Bosco. Wewe kuna wakati unaweza ukatishika tu kwa namna jinsi ambavyo jina la timu linavyotamkwa na wenye timu wenyewe.
Sasa kwani mwenye timu nani sasa?
Wewe wananchi.
Hiyo Mbalamaziwa hiyo.
Hii watakipiga pale katika uwanja wa Mbalamaziwa Sekondari. Mambo yako safi, ni uwanja ambao unafikika, ni uwanja mzuri. Na hii ni michezo ya Alhamisi ya tarehe 6. Linseni na Mwagasa watakuwa pale Ukomola, Ikulimambo na African Kids watakuwa Mbembe Primary School, Uhamiaji na Ibatu wao watautumia uwanja wa Kihanga Kijiweni, Terminali wao watamenyana na Don Bosco katika uwanja wa Mbalamaziwa Sekondari siku ya Alhamis. Itakuwa na michezo minne. Siku ya Ijumaa mapema tu, siku ya Ijumaa kutakuwa na michezo minne.
Hey. Ndio.
Michezo hii minne itakuwa inahusisha timu zifuatazo.
Ndio.
Hii ni
Kubwa sana.
Kubwa sana.
Pamanova FC. Ndio.
Hey.
Hawa watamenyana vikali na Ikwavila FC.
Ndio.
Ikwavila FC wanajinadi wao ndio wa kwanza kabisa kuanza kilimo cha tikiti nyanda za juu kusini.
Na sasa tunakunywa sana juisi za matikiti.
Asikwambie mtu
Ushawahi kulamba ice cream ya tikiti?
wewe.
Mbogo.
Pamanova FC na Ikwavila FC hawa watautumia uwanja wa Wanging'ombe Sekondari pale.
Ndio.
Wanging'ombe Sekondari.
Uwanja wa Wanging'ombe Sekondari una hadhi ya kumiliki mchezo huu pia.
Hey. Ndio.
Ama hakika ni sehemu ambapo panafikika kwa pande zote mbili bila kusahau mashabiki.
Yeah.
Elimu Soka FC, hawa Elimu Soka FC wao watamenyana vikali na Black Stars FC.
Hey. Hey.
Hawa watachezea uwanja wa Montfort Sekondari. Uwanja huu ni uwanja mzuri wa Montfort Sekondari, ni uwanja ambao unafikika na timu zote mbili bila kusahau mashabiki, tena kwa uharaka, na ni uwanja ambao timu zote mbili zina hadhi ya kuutumia.
Pana nyavu hadi nyavu.
Asikwambie mtu. Lakini tafadhalini sana ndugu zetu, kwa sababu huu ni mchezo ambao utakuwa ni mchezo wa maamuzi ya kwenda katika hatua inayofuata. Sije mkatuletea zile za Ulaya Ulaya mara baada ya kumaliza mchezo ukaenda kuzikatakata nyavu na
Kumbukizi.
na ile nini ile.
Po vizuri semaji.
Ndio maana nimekuja kama mchambuzi wakati fulani, lakini Zawia anakataa.
Twende twende, shusha vitu.
Igowole FC katika mchezo nambari 3.
Sasa unajua hiyo mechi ulivyotaja tu au wa Elimu Soka Academy wasapo penyewe.
Kama nyumbani lakini ni kama machinjoni. Wakati Elimu Soka wao wanaona kama nyumbani, Black Stars wao wanaona kama machinjoni kwenda kuchinjia mtu.
Tari.
Igowole FC hawa watamenyana vikali siku ya Ijumaa na Ikiliminzo FC, wazee wa kwa Mgonanzi.
Hey. Na nani? Wazee kwa Mgonanzi. Ijumaa hii.
Ijumaa hii patawaka moto pale katika viwanja vya Mbalamaziwa Sekondari.
Kwa mara nyingine tena.
Kwa mara nyingine tena, Mbalamaziwa Sekondari ni kiwanja ambacho pia kina hadhi ya kuweza kumiliki mchezo wa Igowole FC pamoja na Ikiliminzo. Hali kadhalika mchezo nambari 4 siku ya Ijumaa ya tarehe 7 utakuwa ni mchezo wa kushuhudia Magegere FC.
Ndio.
Hii timu tayari imeshajipatia mashabiki
We jana kuna timu ilikuwa ina mashabiki.
hapa hapa ndani. Jana ile
Yaani Magegere mpata mashabiki mndani.
Afu hawajui jina la timu.
humu ndani.
Awe.
Jongo yeye kajitokeza hadharani kasema kama yeye kutaja timu anayoshabikia ni kosa, yupo radhi adhabu hiyo aanze kuitumikia sasa.
Mtaa home.
Amesema nyumbani kabisa. Magegere FC hawa watamenyana vikali na Mloa FC.
Mloa FC.
Na Mloa FC. Na hawa watatumia uwanja wa Ikingula Primary.
Ikingula shule ya msingi pale.
Ukiona.
Tu kibao kikubwa kimeandikwa Mngelenge. Shusha hapo.
Baba utumii nguvu.
Utumii nguvu. Ni michezo ya Ijumaa, Pambanova FC na Ikwavila katika uwanja wa Wanging'ombe Sekondari, Elimu Soka FC na Black Stars hawa watatumia Montfort Sekondari, Igore FC na Ikilimizo hawa watatumia uwanja wa Mbala Maziwa Sekondari, Magegere FC pamoja na Mloa FC watatumia uwanja wa Ikingula Primary. Lakini siku ya Jumamosi hapa hatupoi kabisa. Siku ya Jumamosi tarehe 8 mwezi wa 6 tutashuhudia mchezo wa Itamba Rangers. Itamba Rangers watamenyana vikali Na Weusi FC.
na nani?
Hawa Weusi United, Weusi FC wao na Itamba Rangers watatumia uwanja wa Montfort Sekondari kwa mara nyingine tena.
Sawa.
Ni uwanja ambao unasadifu pia mchezo huu kupigwa pale. Mchezo nambari 2 Jumamosi ni Ukomola FC. Hao watacheza na Igereja. Ukomola FC wakimenyana vikali na Igereja, wao watatumia uwanja wa Liadebwe.
Liadebwe pale.
Alizeti za shilingi 100 zinakufikisha Liadebwe.
Yaani alizeti za 100 tu pale
za 100 tu kutoka maeneo mengi ambayo utakuwa unatoka.
Sawa, Liadebwe kuna maziwa kule.
Kuna maziwa, ukitaka tikiti unapoenda sweta acha nyumbani, jua linapiga sana pale, nimeambiwa mpaka hivi sasa.
Kuna uwanja mmoja unaitwa kwa Mkapa.
Kwa Mkapa. Hatari. Ni balaa tupu. Ni mchezo ambao tutaushuhudia pale Liadebwe Stadium kati ya Ukomola na Igereja. Lakini Luduga FC siku hiyo hiyo ya Jumamosi, Luduga FC watamenyana vikali na Usuka FC.
ndio Na Usuka.
Hawa watatumia uwanja. Yani isingekuwa sawa katika kutaja viwanja vyetu vyote vya michezo yote itakayochezwa bila kutaja kiwanja hicho. Na nilikuwa nasubiri tu.
Na ndio maana Na ndio maana hata mwenyekiti wa uwanja alipiga simu akamwambia mpaka nyavu zinawekwa hapa.
ili niondoke na mtu hapa.
Yani
ndio. Sijui mwenyekiti alikuwa amejaribu kuna nani
Sasa unaweza kajinadi afu kajinadi kama yule mwanetu afu katuchoma.
Mwenyekiti mwenyewe akatuambia kwamba wapo wanafanya mazungumzo ya mwisho kabisa na moja kati ya mtandao ili wakafunge wifi pale kwa mtu yote atakayefika katika uwanja wa Ilembula idara ya maji. Wapo wanaangalia utaratibu wa free wifi.
Bwana Zawadi.
Bwana Zawadi. Ukimkuta mwenye Zawadi anaunadi uwanja huu wa Ilembula idara ya maji pale, hautapenda.
Utapenda?
Yupo kwenye mazungumzo ya mwisho kukamilisha proposal zile. Iletwe wifi pale, free wifi kila atakayefika pale.
We Zawadi.
Na hii itakuwa ni uwanja nambari 2 kushuhudia free wifi mara baada ya ule wa Mkapa.
Ile pale.
Ndio maana kuna muda anakuja kama mchambuzi za huyu anakataa. Sasa hivi na wewe umekataa.
Ile mimi mwenyewe si shuhuda. Kwa jamaa mmoja ametaja uwanja akasema kumbe mganga wetu anasema kweli.
Dakika 51.
Twende shusha za Jumapili.
Siku ya Jumamosi. Namaliza na hii. Makambako City.
Ndio.
Hawa ni kwenye tundu la sindano. Ilikuwa ni dakika za jioni. Walikuwa ni Makambako City. Wao watamenya na vikali na Maongole FC. Hawa watatumia uwanja wa Kihanga Kijiweni.
Kihanga Kijiweni pale pale.
Sawa. Hawa ni Makambako City na Maongole FC. Kihanga Kijiweni. Siku ya Jumapili. Siku ya Jumapili tutashuhudia michezo minne hali kadhalika.
Ndio.
Mchezo wa kwanza utakuwa ni Ukwama FC. Hawa watamenyana vikali na Expendable FC. Watatumia uwanja kwa mara nyingine, uwanja wa Montfort Secondary.
Ndio.
Mechi nambari 2 ni Dulam FC. Wao watamenyana vikali na Matoo FC. Hawa watatumia tena uwanja ule ule ambao tupo tunakamilisha proposal zake kwa mujibu wa taarifa tuliyoipata ili kuweza kuhakikisha free wifi inapatikana pale. Uwanja wa idara ya maji CCM Ilembula pale.
Ilembula, Ndio.
Mchezo nambari 3 siku ya Jumapili ni Golden Ballers.
Ndio.
FC.
Bado wamelala Golden Ballers.
Maana jana sililikufa ndengo uliniambia.
Alikwambia nani?
Director Eddie. Na Wanging'ombe FC. Golden Ballers na Wanging'ombe FC watatumia uwanja wa Liadebwe Primary School pale.
Ndio.
Lakini mchezo nambari 4, mchezo wa mwisho kabisa siku ya Jumapili, utakuwa ni mchezo wa Kijombe FC.
Hawa watamenyana vikali na Ikingula City. Ni katika uwanja gani? Na wapasiri kidogo niibe muda hapa. Siku ambapo inatajwa Ikingula City itamenyana vikali na Kijombe FC.
Mbona punguza sauti?
Nuru na tabasamu za wanaikingula zilipotea pale pale mpaka leo. Hivi Kijombe mna nini?
Kwamba hawana imani.
Watamenyana vikali katika uwanja wa Wanging'ombe Sekondari. Pale ndipo ambapo utashuhudia mchezo wa Ikingula City na Kijombe FC.
Au ni Ikingula.
Na hii ni ratiba ya michezo pamoja na namna jinsi ambavyo viwanja vitatumika, viwanja mbalimbali, maeneo tofauti tofauti, lakini pia tutakuwekea katika mitandao yetu ya kijamii nakala ya viwanja hivi, na pia tunakukaribisha muda wote, unaweza kuwasiliana na mmoja kati ya watangazaji wa El Olama FM akakukumbusha kiwanja ambacho timu yako itatumia. Yes.
Tayari mechi zimemalizika.
Mimi nimemaliza.
Kwa hiyo Jumatatu muda kama huu wangebaki watu 16.
Jumatatu muda kama huu.
Na kwenye group wanakuwa wamebaki watu 16.